Japokuwa tarehe halisi ya kuzikwa kwa mwendazake aliyekuwa rais wa pili wa Jamuhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi haijatajwa rasmi, viongozi mbalimbali hii leo walifika kwa wingi nyumbani kwake Kabarnet Gardens kutoa rambirambi zao kwa familia hiyo.
Tumepoteza mtu ambaye alienziwa na watu wengi.
This man was over generous. During his time, I don't think, including you, who didn't get his shilling, either direct or indirect.
Miongoni mwa waliokuwa wandani wa Mzee Moi na kumjua kwa njia ya kibinafsi ni aliyekuwa seneta Philip Ole Lemein ambaye alikuwa darasa moja na Mzee Moi miaka ya 1942 katika chuo cha ukufunzi cha Kabarnet.
Sikukuu siku ile
Akituzungumzia nyumbani kwake, Mzee Lemein mwenye umri wa miaka 94 anakumbuka Mzee Moi kama mpenda elimu na amani.
nilisikitika sana, hata ndio niliniongezea hii hiccup, maana nilistuka. Nilisema kama yeye ameenda na sisi ni ika moja, kama ikiwezekana niende katika mazishi ya kule bali atakapozikwa. Maana nilisikitika sana. Mara nyingi tunaenda Kabarak, mara nyingi anatuita Nairobi kwao, hata nikiwa mwalimu.
Na katika kaunti ya Nakuru, mamea wastaafu wakiongozwa naye Samuel Kibowen walimtaja mwendazake kama kiongozi na mlezi, haswa kwa wale waliojitosa katika unywaji wa pombe haramu.
We know his slogan of peace, love and unity, hasa people ya Nakuru.
Kama sisi viongozi tutaiga mfano yake kwa sababu ya kazi ambaye uongozi yake ilitupatia.
Robi Omondi, K24, saa 1.